Sina mwingine ila wewe
Na naitwa Obedi Samson Goringo. Na mimi ni mzaliwa wa Mara, wilaya moja inaitwa Bunda. Na mimi katika maisha yangu nimepitia changamoto. Nilitoka nyumbani kule nikafikia Zanzibar hapa sehemu moja inaitwa Chukwani. Nimekaa kwa muda wa miaka 2. Baada ya kukaa muda wa miaka 2 katika pilika zangu za kazi, nilijikuta nimeingia Tanga. Baada ya kutoka Tanga nikarudi Zanzibar. Baada ya kutoka Tanga nikarudi Zanzibar hapa, nilikutana na kesi. Kesi hii ilinifanya nikaingia gerezani. Kesi hii ilinipatia mawazo mengi sana, kwa sababu nilikuwa sioni msaada, sioni ufumbuzi. Nikawa nahangaika katika kimaisha namna jinsi ambavyo nitaweza kuisolve hii kesi, kwa sababu kesi yenyewe ni ya kusingiziwa. Kesi nimesingiziwa, sijui namna jinsi ambavyo nitaanza kujitetea, sijui namna ambavyo nitaanza. Kwa hiyo maisha yangu yakawa ni magumu sana jinsi ambavyo niliingia pale katika lile tatizo la kusingiziwa hiyo kesi. Kesi ilinigharimu sana. Baada ya kuingia gerezani, maisha yake yalikuwa ni magumu, magumu sana. Chakula ambacho unakula haukipendi, mateso ni makali, unalala mapema kuanzia saa 10 hadi saa 12. Kwa hiyo ni mazingira ambayo nilikuwa sijawahi kuyazoea, sikutegemea kama nitaingia gerezani. Kesi yangu iliendeshwa. Baada ya hapo nilihukumiwa kifungo cha maisha. Baada ya hapo nililalamika kwa mheshimiwa, nikamwambia mheshimiwa, mimi bado kijana mdogo sana, kwa nini umenihukumu namna hii? Ndipo akatufukuza katika mahakama, akatuweka nje. Baada ya muda mfupi akaturejesha tena, tukarudi katika mahakama, na pia akanisomea sasa hukumu yangu, akanisomea nahukumiwa miaka 30 kutumikia gereza. Baada ya hapo nilishangaa kitu kimoja, ya kwamba ninahukumiwa, lakini yeye anayenihukumu mimi jaji analia yeye. Kwa hiyo hapo nikaingiwa na kitu fulani, nikaingiwa na ujasiri, kwa nini analia? Baada ya kulia mimi analia yeye. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu kwa kwamba ameanza kuonyesha njia ambazo zitanipa matumaini mbele yake. Baada ya hapo akaniambia, Obedi, unatakiwa ukate rufaa, rufaa yako iko wazi kuanzia sasa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu jinsi ambavyo kwamba rufaa yangu imekuwa wazi. Hivyo maisha ya gerezani, nilivyoingia gerezani kwa kweli nilihangaika sana. Nilivyofungwa pale nikavaa zile nguo za kifungwa, nilijihisi ni mtu wa tofauti sana. Maswali yakawa yanakuja akilini, hivi mimi kweli sasa hivi ni mfungwa? Hivi kweli ni mimi naanza kutumikia? Hivyo nikawa na uoga, lakini neno jingine linaambia usiwe muoga, kuwa jasiri. Kwa hiyo nikawa na ujasiri, nikawa na matumaini. Baada ya hapo kiukweli kulikuwa na huduma zinazoletwa katika magereza, akiwemo kiongozi wake ni Father Lucas. Lucas alikuwa akija kule gerezani kutujulia hali, anatufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo katika ujio wake nilikuwa nafurahia sana, nilikuwa napata tumaini kubwa katika maisha yangu kwamba niko gerezani, lakini kuna watu ambao ni wa dini yangu kama mimi wanakuja kunitia moyo na kunifariji. Kiukweli nilipata furaha ya kutosha. Baada ya hapo Father Lucas alikuwa anatuletea misaada mingi, anatuletea Biblia akishirikiana na kanisa lake la Anglikana. Kwa hiyo nashukuru sana uwepo wa kanisa la Anglikana katika huduma za magereza wakiongozwa na mchungaji Lucas ambaye anakuja kutazama kila wakati. Hivyo nikakata rufaa, sikulizika na hukumu iliyotolewa na mheshimiwa, nikakata rufaa. Baada ya kukata rufaa katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, nikakata rufaa, nikasomewa kesi yangu upya na hatimaye nikaachiliwa huru. Hivyo baada ya kuachiliwa huru, kiukweli niliungana na mchungaji Lucas kushirikiana katika huduma ya magereza. Mpaka sasa tunavyozungumza hapa, mimi Obedi hapa ninafanya huduma ya magereza kila gereza hapa Zanzibar. Ninaingia kwa ajili ya kuwatia moyo kama ambavyo Father Lucas alivyokuwa akiwatia moyo wafungwa wengine na rumande kwa pamoja. Na kikubwa zaidi ambacho nilikishukuru kwa kuwa Mungu aliendelea kunipigania ni kwamba kila nilichokuwa nikikiomba katika maisha ya gereza kiukweli nilikuwa nikitimiziwa. Baada ya maisha ya gerezani kuwa magumu sana, ilifikia wakati niliugua, nilikosa matumaini, kazi ni ngumu.
Kiufupi, maisha ya gerezani ni magumu, hayana mchezo, hayana maelezo. Waangalie wafungwa, uwaheshimu popote pale unapowaona. Kiukweli Mungu anawajali sana wafungwa wanapokuwa wakimuomba katika dua zao. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Nalishukuru sana kanisa la Anglikana kwa kuwa lilikuwa pamoja nasi katika huduma zote, lilikuwa pamoja nasi katika kutuombea. Ninaamini ya kwamba watu wanaomba juu ya wafungwa. Hata mimi mwenyewe kiukweli ninashukuru Mungu kwa kuwa maombi ndiyo yaliyonifanya mimi nitoke mahali pale na kushirikiana kanisa la Anglikana. Kiukweli nilibarikiwa sana. Pia mimi ni mtunzi wa nyimbo, napenda kuimba sana, na nikiwa gerezani pale nilitunga nyimbo nyingi sana. Lakini katika nyimbo ambazo nilitunga, kiukweli kuna wimbo mmoja ulikuwa unanibariki sana. Kwanza ulikuwa unanitia nguvu na unanitia nguvu ya kumjua Mungu na unanitia nguvu ya kuendelea kuomba zaidi. Wimbo wenyewe una mashairi yafuatayo ya kwamba inasema, yawezekana umeomba sana lakini majibu hakuna. Ni kweli, nilikuwa wakati niliomba gerezani, lakini naona kama vile majibu hamna. Na wakati nimelia sana lakini sioni matumaini. Ni wakati kweli ilifika nililia. Baada ya hapo lakini nikajiona kumbe mimi sio maskini wala mimi ni tajiri kumbe. Basi nikautunga huu wimbo kwa mashairi haya, na wimbo huyu unaimbika kama hivi: Yawezekana umeomba sana lakini majibu hakuna. Yawezekana umelia sana lakini hupati tumaini. Subiri kwa kitambo kidogo, Mwokozi wako anakuona, nawe utapata tumaini na majibu utayaona. Yawezekana umeomba sana lakini majibu hakuna. Yawezekana umelia sana lakini hupati tumaini. Subiri kwa kitambo kidogo, Mwokozi wako anakuona, nawe utapata tumaini na majibu utayaona. Vumilia ndugu, haya yote yatakwisha. Muombe Mungu wako wala usikate tamaa, maana Mungu wetu huyajibu maombi. Na uwe ndugu yangu, usichoke kusubiri. Vumilia ndugu, haya yote yatakwisha. Muombe Mungu wako wala usikate tamaa, maana Mungu wetu huyajibu maombi. Na uwe ndugu yangu, usichoke kusubiri. Yawezekana umeumwa sana na daktari hana tumaini. Yawezekana wewe masikini, watu wanakutenga mbali, lakini nakupa tumaini ya kwamba wewe ni tajiri na wala wewe sio masikini, na ugonjwa wako umepona. Yawezekana umeumwa sana na daktari hana tumaini. Yawezekana wewe masikini, watu wanakutenga mbali, lakini nakupa tumaini ya kwamba wewe ni tajiri na wala wewe sio masikini, na ugonjwa wako umepona. Vumilia ndugu, haya yote yatakwisha. Muombe Mungu wako wala usikate tamaa, maana Mungu wetu huyajibu maombi. Na uwe ndugu yangu, usichoke kusubiri. Vumilia ndugu, haya yote yatakwisha. Muombe Mungu wako wala usikate tamaa, maana Mungu wetu huyajibu maombi.
Nawe ndugu yangu usichoke kusubiri. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenipatia kipaji cha kuimba. Napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amenipatia kipaji cha utunzi wa nyimbo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana na ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametetea katika maisha yangu, kunitoa gerezani na kuniweka huru, huru, huru. Ukiwa na Yesu uhuru ni wa kutosha na ni furaha sana kumtumikia Yesu. Mungu awabariki sana, Mungu awatunze na kuwalinda. Amina.
Ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila.